Naam, karibu mtazamaji, twende kwenye makala ya Mirindimo wiki hii ambapo kina mama hapa jijini Nairobi waliweza kuvamia barabara hususan katika kutaka zile haki yao ya kunyonyesha. Kwenye siasa, Seneta Gideon Moi yumo ndani ya salamu huku mbunge wa Nyali Mohamed Ali akiendelea kutofautiana na utendakazi wa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho. Mwanahabari Paul Nabiswa amerejea na makala ya Mirindimo baada ya siku nyingi.
Kina mama walifika vifua juu katika mkahawa wa Olive mjini Nairobi.
Haki ya kunyonyesha ni haki yetu. Tulisoma katiba tukaelewa.
Wanateta kuwa mmoja wao alidhihakiwa akitaka kumpa mtoto haki yake.
Hatuna mawe, tuko na nyonyo. Hatuna mawe, tuko na nyonyo.
Wakazuka na masuala ya chakula ama pengine ni vyakula, wenyewe wanafahamu vizuri. Waheshimiwa pia wamo ndani.
I joined parliament with a 2-month-old baby and I gave birth to another, and I think it's still ongoing. There is a comma somewhere.
Yes.
So we may continue. I know what it means for breastfeeding mothers. And I ask people, would you cover your food while you're eating?
Exactly.
No. No, unafunika.
Uwezi.
Chakula.
No.
We want to suffocate the children.
Kina mama hao wakililia haki yao, mbunge wa EALA Simon Mbugua naye anadhania kuwa watu wametumwa na serikali kuzima mwangaza wa nyota yake.
This is the same guy who arrested me. He's the investigating officer. He's being used by Kamwende and Kibicho. These are the people. This is the guy. What wrong have I done? What wrong have I done?
I think the status program is very clear.
Naye gavana wa Nairobi Mike Sonko anataka heshima yake.
Your Excellency, the status program is very clear. After the anthem is the governor of Nairobi speaking, then invites the minister, then the deputy president, then Your Excellency. Hii mambo ya kuniandamine tafadhalini tuacheni.
Tukiondokana na hayo, darubini ya gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho kimaendeleo ni ovyo kulingana na mbunge wa Nyali Mohamed Ali.
Wewe unashindwa na takataka, garbage collection inakushinda wewe. Ati wataka kuwa rais wa Kenya. Wataka kuua watu na taka Kenya nzima. Wataka kuua watu na selfie Kenya nzima. Wataka kuwa ukienda harusi Kenya nzima badala ya kufanya kazi. Urais si mchezo shekhe, nilimwambia kitambo, urais si mchezo.
Lakini pamoja na hayo, kuna wale wanaomheshimu.
Ukienda Lunga Lunga, ukienda Kiunga, ukienda Taita Taveta, mtu ambaye anatajika na nyota yake iko juu ni ndugu yetu Governor Hassan Ali Joho.
Wapwani, kuna ushauri wenyu hapa mkitaka kuingia Ikulu.
Mnalinda nani pwani? Nyinyi mwalinda nani? Nyinyi kila siku mtaanza kusema takwenda Ikulu yule nani mpaka tupeleke wetu.
Tukiwa bado siasani, seneta wa Baringo Gideon Moi anacheza ngoma ya ndani kwa salamu, huku seneta Cleophas Malala ana habari za Joshua ama pengine baba ambaye hasemi sana siku hizi.
Naomba hii siasa ngine itakuja na itaenda. Siasa ya handshake niko hapo ndani ndani ndani.
Kenya ilikuwa inaenda kukatika katikati, lakini ikafika wakati Mungu akaongea na Joshua wetu Bwana Raila Amolo Odinga.
Na ukiwa ndani ya mvinyo, matokeo yake ndio haya.
Sikomi licha mateso haya najuliza, sikomi, sikomi, sikomi.
Mwisho wa kwisha, jipe raha na ujiepushe na karaha maishani. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Haya.